Taallum. Tunamtakia kheri aliyotunga kitabu na mwalimu wetu Sheikh Ali Mwinyi wa Bambi rahmatullah alayhi. Tulikuwa katika mlango wa fadhlu fi ikhtiyari alilm, katika kuchagua ile elimu yenyewe ya kusoma mtu, wal ustadhi, na kumchagua mwalimu gani wa kusomesha, washariki, na yule unaoshirikiana naye kwenda darasani pamoja, wathabati, na katika kuthibiti juu ya usomaji. Nafikiri tumesoma tuliosoma na tumefika qala inshallah. Qala Jaafar as-Sadiq radhiyallahu anhu li Sufyan ath-Thawri, mwanachuoni huyo, shawir fi amrika, jitahidi kushauri katika jambo lako, alladhina, kwa wale ambao yakhshawna Allah taala, wanaonyenyekea Mwenyezi Mungu mtukufu, wa talabul ilma, na kutafuta elimu, min a'la al-umur, katika mambo ya juu kabisa, wa as'abiha, na yaliokuwa mazito. Fakanat almushawaratu, basi huwa ule ushauri, fihi, ndani yake, ahamma, ni jambo muhimu sana, wa aujab, na lilokuwa wajibu. Shawir fi amrika, shauri katika mambo yako, alladhina, kwa wale ambao yakhshawna Allah taala, wanaomtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, wa talabu ilma, na kutafuta elimu, min a'la al-umur, ni katika mambo ya juu kabisa, wa as'abiha, na yalikuwa mazito. Fakanat almushawaratu, basi huwa ule ushauri, fi ahamma wa aujab, ni muhimu sana na ni wajibu. Namba mbili hapa chini anasema fakanat almushawaratu ila mpaka mwisho, ma baina shartaini, baina sharti mbili, laisa min kalami alhakim, sio katika maneno ya hakim, bal min kalami almuallif, haya yanatokana yeye mtunzi wa kitabu. Saqahu huna, aliyachunga hapa libayani ahmiyati almushawara, kaingiza hapa ni kubainisha ule umuhimu wa kushauri. Hata Mtume mwenyewe salawatullah salamu alayhi, baada ile washawiru fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah, basi liko wa amruhum shura bainahum, na mambo yao niko. Na mfano mzuri wa Salmani al-Farisi katika kuchimba Handak, na vile vile katika vita vya Badri kule Mtume alipokuwa mbele na maswahaba, kisima cha Badri kiko kwa upande wa makafiri, akasema Rasulullah, tumeamrishwa tukae hapa. Akaambiwa la, ni rai yangu. Akaambia tukitoa rai nyingine Rasulullah itakubalika? Ndiyo, ndiyo. Akasema basi kile kisima tukiweke huku, ili tukipigana nao wakishindwa, wakihitaji maji wanakuwa wanapata shida wao, na sisi tutaweza kuwavamia vizuri na kupata ushindi. Kwa hiyo Mtume alikuwa akishauri sana, na tumesema katika wiki iliyopita ile kuna mtu nusu mtu na si mtu, na hayo yote yameshabainika. Kwa hiyo qala al-Hakim idha dhahabta ila Bukhara, moja katika wanavyuoni wa hekima Al-Hakim, qala al-Hakim, na wengi wanaitwa al-hukama, wanavyuoni wa busara. Al-ulama inakuwa wanavyuoni wamechanganya fani zote, funun. Al-fuqaha maana yake ni wanavyuoni wa sharia tu zaidi. Idha dhahabta, pindi kija ukatokezea Dr. Saad kwenda ila Bukhara, la taajal fil ikhtilaf ila al-aima, usifanye haraka kukhtilafiana na wanavyuoni. Wamkuth shahraini, kaa miezi miwili ukenda huko, hata la tataamal wa takhtar ustadhan, mpaka uzingatie vizuri uchague mwalimu hasa wa maana. Fa innaka, kwani hakika, idha dhahabta, utakapokwenda, ila alim, kwa mwanachuoni, wa badata bisabqi, ukaanza darsa, indahu, mbele yake, rubama la yujibuka, huenda usipendezeshwe naye, darsuhu, na darsa zake, fataturuka, ukaja ukaziacha, watadhhaba ila akhar, ukaenda kwa mwanachuoni mwingine, fala yubarak laka fi taallum, Hutabarikiwa katika elimu. Idha dhahabta ila Bukhara la tajal fi likhtilaf, usifanye papara papara katika kukhtilafiana ila alaima, wanavyoni. Namba moja chini, alikhtilafu ila alaimat huwa taraddudu ala majalisihim liakhdhi alilma indahum, ni kule kutaraddad, unatoka hapa unakwenda hapa, mara unamwendea wanachuoni, mara huku umekata una nini, imekuwa kama unahangaika. Zamani wanavyoni wanakaa kwa mwalimu mpaka mwalimu anakwambia sasa hapa nenda kamwambie fulani nimekuagiza mimi akuendeleze, ili kwa heshima kama hizo anaekeana. Ile kila kitu fani mtu mmoja anataka zote azibebe yeye, na si utaratibu uliokuwa sahihi. Unaikumbuka ya Habibi Omar bin Sumait, tuliwahi kuitoa kwamba yeye alikuwa na wanafunzi wengi tena wote magogo wakisoma, akajengia bwana mmoja kutoka Misri akisalisha msikiti Hamza, yeye akisalisha msikiti mkubwa wa Ijumaa pale akisomesha huyo Misri, sauti yake kawi na nini fasaha, wanavyoni wote wakamkimbia Habibu Omar chini kwa chini wanaenda kumsikiliza Sasha na yule kaika wakati ule ule Habibi naye kaika darasa yake. Habibu Omar ndo akasema, warejesheni, waambieni waje kusoma huko. Sema Habibi kazidiwa. Baada ya mwaka jamaa yule kaja katokezea meli imekuja akakamatwa na bia zile. Wewe kwa nini mwanachuoni mzima una nini? Ikamatwa siku zile huna leseni ya kulewa na kwa mtihani. Akasema mimi si Muislamu, mimi si Muislamu. Wewe unasomesha darasa unasalisha, wameniomba wenyewe niwasomeshe na mimi najua lugha ya Kiarabu. Basi watu wakaanza kurejea polepole kwa Habibu Omar. Anaambia wale walioenda kwenye darasa ile sala za Isha zile za mwaka mzima wazilipe, waliokusalishwa na kafiri. Jamaa akajitetea akasema mimi sasa anaona ndio mambo ya kufungwa. Sasa taraddud, ukiamua umekufunga pi basi unafunga naye darasa, unakwenda naye na unataka kwenda kwengine pia unataka ruksa. Sasa hivi nataka kwenda huku, inakuwa baraka zaidi. Wamkuth shahraini, shekhe anasema anapendekeza ukae miezi 2, hata tataamal, mpaka uzingatie, watakhtara ustadhan, utamchagua utamjua yupi ni ustadh. Anasema la tajlis inda kulli alim, usikae tu kwa kina wanachuoni, illa alladhina yad'uka min alkhamsi ila khamsin, mpaka kwa mwanachuoni ambaye anakulingania kutoka mambo matano kwenda katika mambo matano.